Subiri kwanza.
Ningepiga magoti nikasema, Mungu wewe wajua kuniokoa kwa muda wako.
Kwa hiyo mtumishi wewe muamini sana Yesu au inakuwaje?
Namwamini Yesu, ningesema Mungu wewe wajua utakavyoniokoa. Mbona kama siku moja nilikuwa nakumbuka. Siku moja nakumbuka ilikuwa saa 12. Yalikuja maasi akatafuta, Watanzania toka ndani, toka ndani, mnajiita Watanzania, Watanzania wapi? Haya. Mwenzangu akafika akaekwa bunduki kwenye sikio, mdomo wa mtutu. Mimi nikaekwa mdomo, achama, nikaachama. Kaekwa mdomo, haya mdomoni. Haya. Likakuwa kimo kwenye mdomo. Haraka ingefyatuka kichwa kingesambaa. Machozi yakaanza kutoka. Nikajua maisha yangu kwisha. Nikafumba macho. Nikaniambia, haya eleza wewe ni Mtanzania. Nikasema mimi ni Mtanzania, sio mwanajeshi. Nikasema mimi ni raia mwema. Haya. Likaniambia haya, ongea tena. Nikasema mimi ni Mtanzania, tena ni raia mwema, nisijecheza jeshi, sijui cha mgambo wala sijajini. Alafu nikasema neno moja, Yesu Mungu uliye mbinguni, pokea roho yangu, imekupendeza siku ya leo. Jamaa likachomoa kwenye mdomo. Maana machozi sijui niliingiliwa huruma kaja na mwenzangu hapo waache waende, nende mkakae kambini, siku nyingine mtupe maelezo vizuri. Akasema hamna shida. Lakini tulikaa tu mwenzangu, nikamwambia mwenzangu tutoroke usiku. Sasa ngome iliyoko pale usiku mkilala, wanajeshi wote wamezunguka ile kambi. Hauna, hakuna sehemu ya kupita.
Haya, kabla hujatolezea kuna hilo wazo hapo. Ukiwa na Yesu ndani yako, Yesu ndo Mungu, ni kila kitu yani katika ulimwengu. Ni zaidi ya hizo risasi, ni zaidi ya hayo mabomu, ni zaidi ya kila kitu. Hata ulivyowekewa ile nini mdomoni. Sawa. Hivi Yesu kwa matukio yaliyokutokea wewe pale, umeelewa? Yesu anaweza kuzuia risasi ambao wewe ukasimama pale na ukajiamini ukasema mimi na Yesu. Wewe umeniwekea risasi hapo. Piga, Yesu anaizuia.
Okay. Yesu hashindwi. Hashindwi. Nakumbuka kuna mtumishi mmoja alinipa simulizi hilo nililipata kwamba askari polisi ilitokea vurugu kwenye kanisa lake. Ilipotokea vurugu, mapolisi kanisa lilikuwa linapigana, polisi wakaja kuzima ile nini? Vurugu. Yule mtumishi kama mtumishi alikuwa madhabahuni amesimama. Askari akasema, mmoja akaamrisha, piga risasi yule. Mpige. Apigwe mchungaji. Mtumishi wa Mungu. Alipokoke silaha, alipopiga haikutoka. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuizuia risasi. Ndio maana Mungu aliposema Yesu, wapendezwa nichukue, nichukue. Ile bwana akachomoa bunduki akaweka pembeni. Kwa hiyo yule sio akili zake, ni mkono wa Mungu. Maana yule bwana alikuwa amenuia kunipiga risasi la mdomoni. Lakini aliitoamo, maana Mungu pale ni mkono wa Mungu ulizuiwa. Maana makusudi ya Mungu ilikuwa kama nije nitumike. Kuna watu ambao wataokoka kwa kupitia mimi. Ndio maana Mungu akamzuia akatoa nini? Akatoa risasi. Kwa hiyo nisiseme kwamba zile ni Mungu hakufanya kuzuia, alizuia ni Mungu.
Kulia kwako kunaonyesha kutokujiamini. Na Mungu
ni huzuni tu mwanadamu, kuna kitu kinaitwa roho ya huzuni.
Sio kama sasa ulikuwa umezidiwa sasa unaona jamani hapo ngoja nitie huruma kwa Mungu.
sio kwamba ya kuisha nimekata Kitu ambacho ngoja nikwambie, mimi moyo wangu kufa haukuwa na hofu kwamba, maana nilikuwa nimeshajiweka wazi kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kuna kitu ngoja nikwambie, mwili kama mwili, mwili hautaki kuumia. Unajua mwili hautaki kuumia, umepigwa sana. Mtu mwanadamu, hata wewe ni mwanaume mzima unaweza ukapigwa sana ukaumia. Lazima kuna kitu, mwili una machozi. Hata kipindi Yesu amepigwa sana alitoa machozi. Mwili lazima ulipigwa sana. Mtu anakuonea anakulazimisha kitu sema ambacho hukijui. Lazima kitu machozi yanatoka.
Kwa chozi lako lakini pale ulikuwa hujapigwa, umewekewa tu ile.
Oh. Kitu cha kwanza unafikia unapigwa kwanza. Unasema watakuweka chini na ulinzi hapo hujapigwa pigwa kwanza ili kukuoje. Mtu tutolee mfano. Polisi akikukamata hawezi kukuoji hivi hivi. Lazima akupe matisho, kipigo nini, mkwala mwingi Ili useme, unaweza ukateswa teswa ili useme na vitu ambavyo havipo. Lakini msimamo ni ule ule.
Ah, okay. Sawa.
Sasa
Ndio ukamwambia mwenzio tutoroke.
Nikamwambia tutoroke. Akaniambia ulinzi tutaupitaje? Akasema ulinzi kweli hamna, tuvumilie tu. Basi tulivumilia, mimi nikaendelea kufunga maombi ya kufunga, siku nyingine unakataa chakula. Kwa nini uli? Nasema namuomba Mungu. Sasa kuna siku tena kitu cha ajabu. Tulikuwa mle walikuwa nasali, nikaenda kusali. Akasema Mtanzania unapenda sana kusali, tuhubiri. Sasa hii kitu kichekesho. Mungu kama Mungu.
Yeah.
Nacheka ile kwa sababu Mungu alishuka.
Yeah.
Wakati nahubiri na fululiza kuhubiri, Mungu akashuka ndani yangu.
Yeah.
Akaniambia sema jambo hili. Wanaopigwa kwa wanaochanjwa dawa na huku wanamcha Mungu wakifa hawaendi mbinguni. Nikasema majamaa si amekuja kanisani, bunduki ameziacha pale mlangoni.
Yeah.
Ujasiri sawa ulikuwepo wa kimungu. Nilipotoka sikarudi kimwili, roho zikawemo roho mbili. Lazima wewe, lazima wakuue.
Yeah,
umeongea vitu vingine. Lakini Roho Mtakatifu ananitia moyo tu, bana, umeshamaliza hawatakuua. Yaani natoka kanisani, nimehubiri hayo. Ninatembea kama hatua kutoka kanisani kama hapa na kwenye huo mji. Likaniita li askari limoja. Wewe njoo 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 hapa wewe sio Mnyarwanda wewe. Nikasema mimi Mtanzania ba. Sasa roho nyingine kasemaje? Umesema wewe kwamba wakipigwa risasi hawaendi mbinguni. Ile askari mmoja ambaye alikuwa kanisani nikasema wewe muache huyo, lilikuwa likubwa. Basi nikawa nimepona hivyo. Na kuna siku nyingine kama pigana vita. Nakumbuka.
Nikukatisha kidogo. Ila lisha hapo hilo tukio likalili vizuri, tutaendelea hapo.
Sawa.
Nilikuwa nataka nikuulize nini? Kwa siku ile ambayo kwanza kwenye kanisa hapa napenda niulize ili tukitoka tu tumemalizana. Kwa mfano kipindi cha mahubiri, mahubiri alikuwepo kule. Haya, wale waasi wamepigwa chale zile. Chale ni ushirikina.
Ni ushirikina.
Lakini mahubiri kanisani ni kwa Mungu.
Ni kwa Mungu.
Sasa kwa nini walikuwa wana au kuabudu kwao ulikuwa ni kama tu utamaduni fulani washagazoea, au ni kweli wanamtafuta Mungu?
Okay.
Kwa wale wewe ulivyo.
Wow, mimi nilivyoona. Unajua, ngoja nikwambie. Kuna kitu kimoja ambacho kinapendelewa kusema. Mtu anayemcha Mungu anamcha Mungu lakini anafanya ushirikina. Nielezee kitu kimoja.
Yeah.
Point moja. Mtu anasema mimi ni mchaji wa Mungu, alafu anatumia na ushirikina. Yule kwa mdomo wa juu anamsema nani? Mungu, lakini kwa matendo yake anamkana, tena ni muasi. Hafai kwa kila tendo jema.
Yeah.
Kwa hiyo wana mila na desturi kama wana dini, lakini Mungu hayumo ndani.
Kwa hiyo wanafanya tu kama ni utamaduni. Yaani washagazoea kufanya hivyo.
Kuabudu.
Kwa sababu hao pia si wanaua watu wengine.
Wanaua. Wanaua.
Sasa wewe uliwafundisha hiyo, maana ulikuwa una jukumu hapo.
Niliwafundisha hilo kwamba mtu atakayepigwa risasi haingii mbinguni. Ni kwa tatizo gani? Kwa sababu wameshazoea kama desturi zao, kama mila zao kusali. Kwa hiyo nikasema Mungu wa kweli, nikabidi nimseme Mungu wa kweli, Mungu halisia.
wa kweli, Na Mungu ni wa amani na upendo. Mungu hapendi vita. Sawa. Wewe pamoja na kuwa ulitekwa, lakini ndani yako tayari kulikuwa kuna kazi, wito fulani wa Mungu, unamjua Mungu. Hata kama haikuwa rasmi, lakini tayari ulikuwa na wajibu wa kumtangaza Mungu na kuhakikisha unaleta amani katika hicho kikundi au kwa watu wote katika hiyo vita. Kulikuwa kuna uwezekano wa wewe kuamua sasa kutembea na Bwana na kutembea kwenye makundi yote ukisimama na Mungu, kwa sababu unaye Mungu, unajiamini, na ukiwa na Mungu unatakiwa ujiamini. Utembee naye, ukalitangaze neno lake kwa sababu ni jema kwenye makundi yote, kutoka upande mmoja kwenda nyingine, kuhakikisha amani ya Bwana na watu wanamjua Mungu na wanaacha mapigano. Hiyo kulikuwa kuna uwezekano wa kutokea na kuifanya wewe?
Uwezi, kwa sababu muda wote umekaa.
Muda wote umekaa.
Umetuliwa kwenye kambi. Kambi lote limezungukwa wanajeshi. Na kingine Ambacho nikipende kukisema. Wanajeshi kwa sababu wamezunguka pale, huwezi kaondoka wala kuondoka sehemu yoyote. Na kingine, kuitangaza amani, nilipenda sana kuihubiri amani mle polini. Na ilijaribu siku moja kupenya, rais wao wa waasi. Rais wao wa waasi akasema hivi, nimelisema hili ili wengine mjifunze, msipige mkamua raia yoyote. Kwa hiyo ilikubalika. Niliishi yale mazingira ya Kongo nikiwa mazingira magumu. Kwanza chakula cha kule kilikuwa kitu cha ajabu.
Okay.
Tumekula vyakula vya ajabu ambayo sijavizoea katika nchi yetu ya Tanzania.
Okay.
Mfano mara ya kwanza niliona nyani analetwa. Nyani kama nyani, sijawahi kumla mimi.
Yeah.
Kaona chakula, kaona nyani. Mara ya pili nyoka. Niona kitu kigeni. Kingine niona konokono. Konokono si unafahamu?
Najua.
Na yeye. Yaani vitu vingi vya ajabu ajabu vya vyakula. Kingine cha ajabu nilichokiona chakula, funza.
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 Yeah.
Wa kwenye miti wale wekundu. Wanachanganya kwenye kisamvu. Kule wanaita sombe.
Okay.
Yaani kilinifanya maisha ya kule mimi siyapende.
Yeah.
Nchi ya Kongo niliona maisha magumu yasiyo ya kibinadamu. Na mazingira niliyoishi sana yalikuwa ni maisha magumu, magumu ya vita. Mimi nieleze sana bila kupoteza muda kusema kwamba nilitoka tokaje kwenye yale mazingira. Mazingira yale mimi nilifululiza kuomba muda mwingi sana wa kumwomba Mungu, kwa sababu nilikuwa mchaji wa Mungu.
Yeah.
Nilimwomba Mungu sana sana kwa kufunga na kuomba. Mungu akawa amenipa kibali
Okay.
cha kurudi Tanzania. Mungu akasema nitaleta vita kali ambayo itakutoa huku.
Ndio.
Vita vile vilikuwa vya mauaji. Manake walikuwa wanalipiziana, kulipiziana kisasi. Watu walipigana kwa kuuana siku tatu.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa nakaa kambi, nilikuwa nakaa nyumba kwa jirani na rais wao wa waasi.
Okay.
Basi ukamesema uchukue mizigo, mbebe mke wa rais mwende mjini, ambao ni mwendo wa kutembea siku 4 kwa mguu.
Okay.
Tuliutembea siku 2.
Yeah.
Tukawa tumefika mjini.
Okay.
Nimekaa pale, sina pasipoti, sina kila kitu, nina kitambulisho cha Kitanzania chenyewe kilipona kwa sababu nilikificha wapi? Kwenye bukta ndani.
Okay.
Nikawa nimepiga simu kuja nyumbani, kurudi nyumbani Tanzania, maana ni namba za simu nilikuwa nimezikalili. Kwenye mazingira yale magumu nishakonda, shaisha. Basi nikisimulia sana, kuna vitu ambavyo vilinipata mle wakati nikiwa polini. Vingi sana. Unapokuwa mchaji wa Mungu, vitu vingi vinakusababisha vingi vingi.
Yeah.
Kwa sababu ya mafuta Mungu aliyokupa. Kwa sababu Mungu alipenda nipite yale mapito kwenye nchi ile ya vita.
Okay.
Ili Mungu anataka jambo fulani niwaeleze na Watanzania wengine wasiondoe amani.
Yeah.
Katika muda huu ndio maana navielezea hivi, Watanzania wasipende sana mambo ya vita au shabiki wa vyama.
Yeah.
Vita ni mbaya. Umwagaji wa damu ni mbaya. Umwagaji wa damu ni mbaya kwa sababu nimeuona. Na vita huwa haijarishi kwamba we una umbo gani na inaweza kukuhurumia.
Yeah.
Risasi haihurumii mtu.
Yeah.
Kwa hiyo nilipobeba mizigo nimefika mjini, nikafika sehemu moja panaitwa Loso. Nilifanya mkakati wa kurudi nyumbani.
Yeah.
Lakini kwa njia ya kujipenyeza.
Okay.
Si kwamba Familia yangu walinirushia fedha ambayo ni fedha ya Kitanzania milioni 1.
Yeah.
Kwa Kongo ilikuwa ni 800,000. Nilipokea. Sasa nikasema nirudi sasa njia hii ya kutokea. Sehemu ya njia ya karibu kabini nizunguke. Njia ya mbali.
Yeah.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, nilipo nchi ya Kongo nimeizunguka kidogo wakati narudi nyumbani. Nikalipia hela $50 kwenda sehemu moja ya Kisangani.
Okay.
Wakati narudi Kisangani ni kwa kujificha kwa sababu sina visa, nitaitoa wapi? Nimetoka porini. Nilipewa kuwa tingo. Tingo ule utingo, nimetembea kama siku 3 nikafika Kisangani. Kisangani nikaingia kanisani kusali.
Yeah.
Nikakutana na madada fulani. Wakawa wananihurumia, wewe mbona naongea Kiswahili sio cha Kikongomani, cha Kitanzania.
Yeah.
Basi nilifika, wale madada wakanihurumia, akasema basi kuna Mtanzania ndugu yenu yuko huku. Ana siku nyingi amezaliwa Tanzania, amekuja humu ni mdogo, anataka arudi Tanzania. Basi ilibidi niende kwa ile mtu na wengine wakajumuika, nikaandikiwa kitambulisho kwamba ni mimi ni raia wa Kongo, ni Mkongomani. Kuna kitambulisho, sema nimekuwa nyumbani sikuja nacho, ningekuonyesha.
Yeah.
Kinaitwa Federuti.
Okay.
Manake mimi ni familia ya jeshi. Kitambulisho cha familia ya wanajeshi.
Yeah.
Kwa hiyo kila nilikuwa nikikonyesha, maana kule ukitembea, mfano ukitoka tutole Mwanza mjini. Maana ni mwenyeji sana Mwanza mjini, Biharamulo sio mwenyeji. Mwanza mjini kutoka pale, kutoka Coca-Cola. Unapanda kidogo unafika nani pale unatafuta Nyakato. Unakuta Belia tena.
Okay.
Wanaita kule sio Belia, wanaita Barieri. Unateremka ukitoka pale mnashuka pale unalipia shilingi 500 kwa ajili ya kitambulisho.
Sawa sawa.
Ukitoka pale tena unateremka, unatembea, unakaribia mjini unakuta Belia tena. Kwa hiyo utakuwa na kila Belia kama unaenda unalipia shilingi ngapi?
500.
500 kwa ajili ya kitambulisho.
Okay.
Lakini wakati nikiwa na ile nani niliyotengeneza kile kitambulisho, sikuwa nalipa zile 500 walikuwa wananiruhusu.
Yeah. Okay.
Nitembea mpaka sehemu moja panaitwa kuna sehemu moja ambayo nilifika kwa nitembea muda wa siku 8. Nakumbuka ile siku ilikuwa na yenyewe ni ajabu. Tukiwa na mwenzangu tumechoka.
Okay.
Kwa sababu ya kutembea usiku na mchana. Tukawa tumefika pale ambapo M23 walipokuwa wametulia. M23 wakati wametulia pale, na kumbe wameshatolewa pale, kuna Watanzania. Ndipofika pale tukalala kwenye gari. Tulipolala kwenye gari usiku wa manane tulisikia askari wanazunguka gari. Toka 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 toka. Toka. Potoka kwenye gari lile. Tukakuta tumezunguka silaha. Yule askari, ndio maana niseme kwamba ukimtumikia Mungu atakuheshimu. Na ukimtumikia shetani atakudhalilisha siku moja.
Okay.
Tulikuwa na ile mwenzangu aliyekuwa amechanjwa zile dawa za kutopigwa risasi. Zile dawa ni mbaya sana. Yaani kila mtu akikuangalia tu, hata mtu raia mwema kuangalia kwa jicho tu anakushtukia we ni askari.
Okay.
Maaskari hata hajachanja dawa, akikuangalia tu anasema we ni askari. Wakati tunateremshwa wale maaskari wakaanza kutembea, tulikuwa watu kama 20. Anatembea anamulika tochi moja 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 moja. Tumekaa tumetulia, anamulika machoni, mwenzangu akasotiwa.
Wewe ni nani? Wewe ni askari. Mbona sura yako inaonyesha kiaskari?
Yeah.
Akasema hapana, mimi ni Mkongomani. Wewe ni Mkongomani, unakaa wapi? Akasema mimi nakaa Kisangani. Kisangani sehemu gani?
Yeah.
Akasema Kisangani hapo hapo mjini Kisangani. Akasema balozi wako ni nani? Sasa nchi ambayo humjui balozi utamuelewa? Akasema hapana, simtambui. Huyo ni moja, mbili. Mwenyekiti wa kijiji kimya. Wakambeba akampeleka kule, nikajua amekufa tena.
Okay.
Basi wakawa wamemtoa mle.
Yeah.
Wamemtoa, wakaanza kumbe kuna majambazi huko. Kule hawaiti majambazi, kwa Kiswahili cha kule wanaita mabandi. Wakawa wamemtoa, wakatembea naye, wakaanza kumzungusha, wakamzungukia wana askari, wakaanza kusaji taratibu. Wakanifikia mimi tena. Mimi nikasema jamani, mimi ni Mtanzania. Umetoka sehemu gani? Nimetokea sehemu fulani, sehemu fulani. Ah, kumbe Mtanzania huyu ni ndugu yetu basi.
Yeah.
Leta kitambulisho, nikaonyesha kile, nikakitoa kwenye bukuta nikaonyesha.
Okay.
Basi wakafurahi, na mwenzangu naye kumbe alikuwa nacho kwa sababu ya kuwadanganya, akakitoa kile kitambulisho, akamleta, akasema na mimi ni Mtanzania jamani, kwa nini ulitudanganya?
Okay.
Tulete kitambulisho, akaonyesha. Kweli ni cha Kitanzania, wakatusubiri, wakasubiri, wakasema kwamba subirini kesho tutapeleka mpaka Goma. Kwa hiyo ndio chanzo cha kuja Tanzania. Mungu akanipa kibali nikarudi.
Okay.
Lakini kuna historia moja nilisahau ili nikukumbushe kidogo.
Ani historia ya Okay, sawa.
kidogo kifupi. Wakati tukiwa kule msituni ndipo nikatambua akili ya watu inapokomea ndipo na watu. Nilijaribu kukwambia habari za maji maji.
Yeah.
Unaona M23.
Yeah.
Wale watu walikuwa na nguvu.
Yeah.
Na siwezi nikachochea kwamba walikuwa ni vipi nachochea vita. Hapana, sichochei vita. Hawa ndugu zetu wazungu sio.
Yeah.
Kwa nini? Sio. Hawa wazungu walikuwa na wazunguka.
Okay.
Walikuwa wanakuja wana mambo yao. Walikuwa wamejiunga kwenye kikundi cha, walikuwa wanachochea vita Kongo.
Okay.
Maana mimi nilikuwa msituni. Hiyo niseme ili wengine wajifunze kwa hilo. Tusiwaamini sana wazungu. Wazungu wana matatizo. Wakawa wanajiunga kwenye jeshi. Kuna watu ambao hawaitaki, mfano wako ni wazungu wa Ulaya wala sijui wa wapi.
Yeah.
Sikujua ni wa wapi. Walikuja kule. Walikuwa wamejiunga na kikundi cha M23.
Okay.
Wamo wazungu walikuwa wanne walioletwa kambini. Walikuja wale wazungu wenyewe walikuwa wanapanda wapi? Kwenye miti.
Yeah.
Hawa M23 wanatembea kwa chini.
Yeah.
Kwa wazungu wale maimai na raia Mtomboki walikuwa wanawapiga kwa risasi wako juu wale wazungu.
Juu, yeah.
Sasa wale jamaa wanajikinga kwa nini? Kwa madawa. Wakawa wamewaua wale M23 na wale wazungu watatu wakawateka.
Okay.
Na wakawanyang'anya silaha.
Yeah.
Wakawaleta kambini. Wale wazungu. Wakawahoji, wewe unakaa wapi? Akasema mimi nakaa sehemu fulani na wewe. Wakaambia kwa nini mnafanya vitu vya hivyo? Akasema hawa walituteka na nini na nini. Lakini tukajua hawa hawakutekwa. Kwa nini walikuwa na silaha wako kwenye miti?
Yeah.
Maana wale jamaa wakasema kwamba wakaulizwa na rais, hao umewatoa wapi wa wazungu? Wakasema hawa wazungu wakati tunapigana vita walikuwa juu ya miti wanatufanya nini?
Yeah.
Wanatushambulia. Kwa hiyo tumewaua hao wale watu wao M23 wakafanya nini? Na hawa tukawateka. Wakaletwa wale wazungu, wakaletwa kambini. Wakaambia kwa hiyo mnajiaminia nini? Wakasema sisi hatuna la kujiamini lolote. Akamwambia ninyi mnajiaminia silaha zenu. Hizi silaha sisi tunaona ni za kawaida.
Yeah.
Wale wazungu wakaambiwa, wakapewa kila mtu LMG. Shika. Anavalishwa na mnyororo, anazungushiwa. Anapewa mwingine hizi. Alafu kaambia bunduki wote wa askari wakaambia rundika pale.
Yeah.
Karundika. Akaambia ajiokaeni sasa. Mtoke. Wale wazungu alishika LMG anaanza kupiga watu kwa kuzunguka.
Okay.
Hamna, hakuona mtu alianguka hata huyo.
Mmoja.
Mzungu alichanganyikiwa. Alishika kichwa akakuna. Kaambia sasa kuna kingine unachojidai? Kama umeshindwa kwa bunduki. Wakavulisha nguo, akabaki alizaliwa, alitandikwa fimbo za kuwatosha.
Yeah.
Alafu wakaambia wazungu wakabembeleza, tuwape hela na sisi mtu tengeneze. Akasema hamna. Tandika fimbo, akapakia kwenye mtumbwi, wakavusha, akaambia nendeni. Hatujui kama alienda salama au waliwaua.
Okay. Sawa.
Na siku nyingine kuna kambi moja, yule mwasi mmoja alikuwa anaitwa, nimemjaribu yule, waliwateka na askari wa Kitanzania. Wakawachapa fimbo sana wanajeshi wawili.
Okay.
Ina yenyewe ilitupa taswira nyingine. Maana walisema oh, wale waasi wale, kuna Watanzania wawili walikuja kuvamia kambini. Wakatupiga risasi, tumewateka wako kambini.
Yeah.
Na nyinyi mnasema ni Watanzania, tuwapeleke kwa sababu mimi hapana, mimi ni raia tu wa kawaida. Mnajua kabisa nina vipimo vyangu hapa, nimekuja kutafuta madini.
Yeah.
Sasa wanajeshi wa nini nani? Kweli nilikataa kwa sababu nilihofu kwamba naweza wakanisakia, wakasema kwamba wakanisakizia na mimi ni mwanajeshi.
Yeah.
Kapigwa risasi. Lakini hawakuwaua Tanzania, akasema nyinyi mtakaa tu hapa. Na nyinyi mmedanganywa na Wakongomani wasaliti wachache. Nyinyi ni ndugu zetu. Hawakuwaua.
Okay.
Walikaa nao. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu.
Ndio.
Alinitoa Kongo kunifundisha haya mazingira magumu.
Ndio mtumishi.
Na mpaka sasa ninamshukuru niko salama.
Okay.
Na Mungu nimefika hapa ameniita, nimekuwa mchungaji. Ni kitu ambacho niseme cha kuwasihi wa Tanzania wasishabikie wanasiasa. Wanasiasa ni wachonganishi. Kwa sababu wanasiasa wanachonganisha wananchi, wananchi wanagombana, wao wametulia. Mfano mwanasiasa anaweza akakuchochea tuandamane, wanaandamana wananchi, wanapigwa risasi na askari, wao wakivita vikinuka wanaweza, kwa sababu wana fedha, wanaenda nje ya nchi. Lakini sisi wa hali ya chini hawaondoki, wanabidi kuuana.
Okay.
Kwa mimi ni cha kuwasihi wa Tanzania wasishabikie wanasiasa, waendelee kuamini serikali. Na kuna neno katika maandiko yanasema kura hukomesha wingi wa mashindano. Kwa hiyo mimi nisipende kuambia Watanzania kwamba wanapoona kwamba kura zimeisha, rais amepita, wasiandamane.
Okay.
Ndio kwa si hilo.
Sawa, mtumishi, namba yako ni ngapi kama kuna watu wanataka kukupigia?
Namba yangu ya simu ya Vodacom 0769960954. Afu nina Halotel 0622535375. Hizo zinatosha.
Sawa.